Hii ndiyo taswira katika kaunti ya Kitui, eneo ambalo kwa muda mrefu limekumbwa na njaa na ukame. Lakini sasa wakazi wa eneo hili, hasa wakulima, wana kila sababu ya kutabasamu, kwani wanatarajia kupata mavuno kwa wingi.
Na maybe tunaweza kuharvest between 10 to 15 bags per acre, na hiyo itatupea ile total ukicalculate about 100 bags for personal development, kwa sababu watoto hawako na mimi, wamesoma, kila mmoja anajitegemea.
Mvua ya El Nino imechangia pakubwa kwa wakulima kupata mavuno hayo. Ili kuwezesha wakazi kupata chakula cha kutosha, shirika la Red Cross liliwapa kilo 2 ya mahindi maalum ambayo inaweza kustahimili hali ya hewa katika eneo hilo.
Wale hao wazee wanasema Kuwahamasisha na kuwahusisha na umuhimu wa kuweka chakula na umuhimu wa kutunza hichi chakula, umuhimu wa kujua maradhi ambayo yanaweza kupatikana katika hichi chakula, na pia wasiwe na pupa na haraka ya kuuza hichi chakula, kwa sababu kiangazi itakuja, na kiangazi ikija, ikiwa watauza hichi chakula, watabidi tena waanze kuombaomba chakula. Kwa hivyo tumewaambia hata kama watauza wauze kidogo, lakini wabakie na za kutosha kuwawezesha kwa mwaka mzima kujitegemea kichakula wao wenyewe.
Tatizo kuu linalowakumba wakulima ni jinsi ya kuvuna mahindi ili kuhakikisha kuwa mimea haitaharibika. Ruth Munyi, QTV.